Furaha isiyo kifani iliwakumba wale wavuvi pale walipothubutu kulifungua lile sanduku. Walikuta ndani limejaa dhahabu, almasi, fedha na kila aina ya vitu vya thamani. Na walipotazama baharini, walimuona Samira akiwapungia mkono kama ishara ya kuwaaga. Hapo ndipo akapata kuelewa kumbe lile sanduku lenye utajiri mkubwa ni zawadi kutoka kwa rafiki yao Samira. Pia wakatambua kwamba Samira ni samaki mtu pale alipowapungia mkia wake mrefu huku akizama majini kwa tabasamu. Hivyo hata siku ile walipomkuta kwenye ubao baharini, alikuwa hajapatwa na tatizo lolote, bali alikuwa ni samaki mtu aliyekuwa akiota jua huku akiwa amejibadilisha na kuwa katika umbile la binadamu. Siku hiyo pia Beach Boy ambaye ni rafiki mkubwa wa Dennis akiwa na viatu mkononi, shati kalifunga kiunoni na begi lake mgongoni, alikuwa ndio anawasili kisiwani hapo.